Utaenda kupata matokeo mabaya, utaenda kuvunja mwenyewe ndoa yako meblaza, utaenda kuvunja wewe mwenyewe familia yako na mahusiano yako. Nakukaribisha ndani ya Sauti ya Mzee Sonelo. Chukua nafasi hii hapa sasa hivi, chukua nafasi hii hapa ujiunge na hii familia. Moja kati ya njia ya kujiunga na hii familia, nenda ka subscribe kwenye chaneli yetu. Hili ni darasa ambalo linalenga kujenga mahusiano imara, linalenga kujenga mahusiano yenye nguvu, linalenga kujenga utambuzi wa wanaume, uweze kutambua nafasi yako wewe ambaye unajiandaa kuwa baba, ambaye ndiye baba, ambaye unajiandaa kuwa mume, ambaye ndiye mume. Unatakiwa ujue kwamba kila kitu kinaenda na taratibu, kila kitu kinaenda na kanuni, kila kitu kinaenda na sheria, kila kitu kinaenda na uelewa wa juu wa maarifa. Sasa mule ndani tunakutana na wanaume watawala, wanaume ambao wanakusudiwa katika maisha. Wanaume ndio wanaojiunga humo ndani, wenye kusudio kimaisha, wanaume ambao hawaishi tu bwana, sisi tunaamka kesho kukuche tule. Hakuna anayejua kesho, sio hakuna anayejua kesho. Tunaijua kesho na tunaomba iwe kama tunavyopanga sisi, japokuwa kuna neema na kuna mipango Mwenyezi Mungu, lakini ameruhusu tupange kesho zetu sisi. Ameruhusu kivipi? Amekupa maono, amekupa akili. Ingekuwepo hajakupa akili, ingekuwepo ni mtu ambaye hujaruhusiwa kupanga kitu cha kesho, hujaruhusiwa kuweka malengo. Ndio maana kuna watu bwana, tunaweka malengo ya mwaka, tunaweka malengo ya mwezi, tunaweka malengo ya siku. Inamaanisha nini? Unaiona kesho yako, unaiona baadaye. Wewe ndiye unayechagua kesho iwe vipi. Kwa hiyo wale ambao mnasema bwana, kesho yetu sisi haijulikani, na kupinga, wewe ufai kuwa baba, ufai kuwa mume. Unatakiwa utambue kwamba kesho yako wewe inapangwa na wewe. Hayo mengine yanayotokea ya nje yapo kwenye neema, yapo kwenye mpango wa Mwenyezi Mungu, lakini wewe ndiye unayetakiwa uipange, kwa sababu umepewa hiyo nafasi, umepewa hiyo nafasi. Kwa hiyo mambo mengine yale ya nje ambayo yapo nje ya uwezo wako, yale unaachana nayo. Bwana, kesho sitajui kama nitaamka na afya. Hayo unamwachia Mwenyezi Mungu, hayo unaachana nayo. Wewe unapanga kana kwamba kesho mimi naamka mzima, naamka mwenye nguvu, naamka kuendelea na kupambana. Leo bwana ni mgonjwa, kesho naamka nikiwa